Malaika wa mbinguni wafurahi, tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku na tarumbeta la wokovu litangaze ushindi wa mfalme mkuu vile. Hata dunia iliyoangazwa kwa nuru kubwa namna hiyo ijae furaha, na ulimwengu wote uliangazwa kwa utukufu wa mfalme wa milele uone ya kuwa umeondolewa giza. Afurahi na mama kanisa aliyepambwa kwa uzuri wa mwanga mkubwa vile, na nyumba hii ivume sauti ya watu. Ndiyo maana ninyi ndugu zangu mlio hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu, na waarifu muombe pamoja nami huruma ya Mungu Mwenyezi. Ili huyu aliyependa kunipokea katika hesabu ya makasisi, ingawa sistahili, anijaze nuru ya mwanga wake, anisaidie kueleza sifa za mshumaa huu. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanaye, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki kumtukuza Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana na mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristu, kwa upendo wote wa moyo na roho na sauti yetu, aliyemlipa Baba wa milele deni la Adamu kwa ajili yetu sisi, akafuta adhabu ya dhambi ya asili kwa damu yake takatifu. Hiyo ndiyo sikukuu ya Pasaka.
Barikiwa kwa damu yake. Huu ndio usiku uliowatoa kwanza baba zetu wana wa Israeli Misri, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Basi huu ndio usiku uliondoa giza, giza ya dhambi kwa mwanga wa mnara wa moto. Huo ndio usiku ambao popote duniani wenye kumsadiki Kristo wanatengwa leo na maovu ya dunia na giza ya dhambi na kurudishiwa neema na kupata utakatifu wa Bwana. Huu ndio usiku Kristo alipovunja vifungo vya mauti, akatoka kaburini mzima mshindaji. Oh, wema wako kwetu ulio wa ajabu, wema gani wa upendo usiopimika, kwamba ukamtoa mwanao awakomboe watumwa. Kweli lazima dhambi ya Adamu iliyoondolewa kwa kifo cha Kristo. Oh, kosa lenye heri lililostahili tumpate mkombozi mkubwa kama huyo. Oh, usiku wenye heri kweli, uliostahili peke yake kujua sana wakati Kristo alipofufuka kaburini. Huo ndio usiku ulioandikiwa, usiku utangazwa kama mchana, na usiku ndio mwanga katika furaha yangu. Kwa sababu hiyo utakatifu wa sikukuu hii wafukuza maovu, wasafisha makosa, warudisha utakaso kwa wale walioanguka na furaha kwa wale waliokuwa na sikitiko. Wafukuza chuki, waleta mapatano, na wenye makuu huwanyenyekesha. Basi kwa sababu ya neema ya usiku huu, upokee Baba Mtukufu sadaka ya jioni ya ubani Huu ambayo kanisa takatifu inakutolea kwa mkono wa watumishi wake katika toleo la mshumaa huu uliofanyika kwa nta ya nyuki. Na sasa twafahamu ubora wa mnara huu unaowaka moto kwa heshima ya Mungu. Na moto huo, ingawa umegawanyika, hauwezi kupungua kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana walishwa kwa nta yenye kuyeyuka iliyotengenezwa na mama nyuki kuwa umbo la tajio nzuri. Oh, usiku wenye heri kweli, ulipowanyang'anya Wamisri mali, ukawafanya matajiri Mayahudi. Usiku ambao unaunganisha mbingu na dunia, tena Mungu na watu. Basi twakuomba, e Bwana, ili mshumaa huu uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako uendelee kuwaka, upate kufukuza giza ya usiku. Tena upokee kama harufu tamu, uungane na mwanga wa mbingu. Nyota ya asubuhi ikute moto wake ukiwaka, yaani nyota ile ya asubuhi isiyotua kamwe. Ndiye yule aliyetoka kuzimu akawaangaza wanadamu kwa utulivu. Basi tunakuomba, tunakusihi Bwana, utujalie nyakati za amani kwa furaha hizi za Pasaka, ututawale kwa ulinzi wako wa kila siku, utuongoze, utukinge sisi watumishi wako na mapadre wote na waamini wako wapenzi, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisi na askofu wetu Polycarp Pengo. Uangalie pia hao wenye enzi wanaotuongoza, uwaongoze kwa nguvu ya wema wako Kristu